Haina haja ya kusubiri maji. Maji si huku masafi. Njoni mchote huku. Mnanihofia mimi? Haya. Mimi nilikuja kuwasalimia tu.
Sema shida yako.
Bwana, si mtaalamu, tumekuja. Nataka utukomeshe mama yetu. Au unaonaje wadogo zangu?
Sawa, haina shida. Ila ngoja niwaite wakuu kwa ajili ya kuongea tatizo lenu. Nakuja una shida, unataka kumkomesha mama yako.
Ndio.
Hapa ndo amefika kwa Jipari, majini wa majinini, mganga anayeweza kugeuza moto kuwa maji. Sema shida yako.
Bwana mkubwa, si tumekuja.
Ndio.
Nataka utukomeshe mama yetu. Ndio hivyo mkuu.
Naomba mnielewe na mnisikilize kwa makini. Nitawapa kitu, ila hiki ninachowapa muwe makini sana, inaweza likawa tatizo kwenu pamoja na mimi mwenyewe. Naweza mkainuka mkaenda.
Umeona? Umesikia? Wewe ni bubu. Sasa kwa hivyo hivyo tu. Ole wako mwambie mtu yoyote au fungue kinywa chako mwambie. Yaani ukimwambia mtu yoyote nitakuonyesha kama mimi ni nani.
Kitambo hilo.
Kimkataba upi?
Kitambo hilo wewe. Afanya wala mademu wangu. Ondoke.
Sasa jamani, kama mganga alivyoongea, Mzigo ndio huu, kwa kinachohitajika hapa mtu apeleke, mambo yaende. Naona dada zetu nikukabidhi tu upeleke.
Wewe dada, yaani nyinyi mnajua kabisa Mungu ameumba wanawake na wanaume kwa sababu gani? Mimi leo nibebe chupa kati kaka yetu yupo hapa jamani.
Hiyo ina shida. Na mambo kulumbana lumbana sio mazuri. Huo mzigo naomba unipatie. Na nitafanya kama vile mganga alivyosema. Sawa dada zangu.
Sawa, tunakutegemea.
Nakutegemea.
Basi haina tatizo. Mimi basi je nende katika mizunguko yangu.
Ah, tutamsalimia na wifi.
Haina tatizo.
Ah.
Ila sasa unajua nimeomba wapi mwanangu? Yule mchumba mimi nimemfokoa.
Ah? Yaani najua kama umemuelewa wewe demu, kama umemuelewa kweli basi demu mzuri. Yaani kama umemuona wewe mzuri basi na mimi namuona demu mzuri. Nisipate picha kama nikimuona hivi. Yaani mpaka umemuelewa wewe.
Wewe mwenyewe utakubali mwanangu nyangu.
Poa, ile simu iko wapi?
Hivyo maskani. Simu sijaiuza ipo.
Unayo?
Nayo.
Sasa cha kufanya mwanangu tumrudishie hiyo simu yake. Alafu safi.
Haipingwi. Haipingwi.
Kwa hiyo mwanangu mpaka umemuelewa wewe mwanangu wewe mjeshi. Haina shida. Tufanye mchakato tumrudishie.
Sema nini? Tuingie sokoni kwanza.
Sokoni
Baridi.
Mamdogo Tunu. Tunu kafanyaje?
Sasa
Safi.
pole na kazi.
Kawaida. Wewe si unapenda niwe hivi?
Sijali sister, ziada zote sio muda mrefu zitaisha. Ya, nataka nikuletee ifi yako.
Haki ya Mungu.
Umetutokea kule kisimani katika mazingira ya utatanishi.
Unasemaje?